Jabu mkuki light bunduki, mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampioni, mchaka mchaka kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Homa SGR 26 Oktoba 2024 mkoani Morogoro. Tunasema Homa SGR, Moro kama upepo. Nipo hapa maeneo ya Vibandani, nimemfuata Pascal Manyota, kama moja ama nyingine nitaweza kuzungumza naye, na yeye yupo katika orodha ya mabondia ambao wataenda kuzichapa siku hiyo. Inakuwaje?
Kama kawaida mwana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona mitaa imefurika mtaani kwako, sio Vibandani?
Hapa tupo mtaani kwangu Vibandani, Top Plaza area, ndio mitaa ilotulea tokea tupo beach boy dogo dogo mpaka hivi leo. Nipo na mablaza wangu, familia kubwa kabisa.
Bwana Pascal miongoni mwa mashabiki ama miongoni mwa mabondia ambao wanakubalika sana hapa mkoani Morogoro na Dar es Salaam, bila shaka hata Tanzania. Kipi ambacho kipo nyuma ya pazia kwenye hili kubalika kwako?
Kikubwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kufanya kitu alafu watu wapende kile unachokifanya, ujue ni jitihada hizo ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa sababu ukifanya kitu sio kila mtu atapenda, lakini nashukuru kwa wale wanaopenda na wanisupport, wanapenda. In short kweli na mashabiki mikoa mingi, hata nikiendaga naona mwenyewe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu nyota alonijalia. Sio ujanja wangu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amepanga mimi hivyo watu wanipende, kwa sababu ukiangalia kwa Morogoro hapa mjini, ukimtoa Twaha Kiduku katika mabondia wenye mashabiki, akianza Twaha Kiduku uje nafuata mimi kabisa.
Kweli?
Yani hiyo ukimuuliza mtoto atakwambia. Yani mimi nashukuru kwa kitu kwa sababu sio kwa uwezo wangu. Mungu mwenyewe ndo ameamua mimi niwe hivyo. Nadhani.
Vipi jirani yako nani yule Mchapeni? Umempika?
Na Mchapeni ana mashabiki wake, lakini ukweli unajulikana. Hata ukimuuliza mtu yoyote, yeye ana mashabiki wake kweli wapo, kwa sababu uwezo wote ukashabikiwa na wewe tu. Ana mashabiki wake, lakini bado hajanifikia kwa mashabiki. Hata mimi mwenyewe huwaga naona, kwa sababu hata mechi nyingi huwaga mimi nikicheza najikutaga pale na mashabiki, najua kabisa nina mashabiki pale ninapofanya vizuri. Na ninapozingua najua kabisa kweli nina mashabiki, kwa sababu ninapozingua uwanja mzima unazizima. Alafu nafanya vizuri uwanja mzima unawaka. Ujue hao ni mashabiki wako, kwa sababu unapozingua pale kuona wanashambuliwa wanakaa kimya, ujue hao ni mashabiki zako, hawana cha kuongea. Kwa hiyo naonaga hiyo kitu kikitokea, na pia chingine nikipoteza mechi, labda imetokea nimepoteza mechi kwa bahati mbaya, watu wengi sana wanakuwa wanalalamikia sana mpaka kwa sina raha, najifungia hata ndani, unakuta mwezi. Yaani kazi yangu ndani kupika, kula, kulala, nafanya mazoezi kambini, sitoki, yani naogopa kwa sababu kila ninapopita tu wanaumia. Kuna watu washapigana kwa ajili yangu bro.
Sio.
Kwa hiyo najua hiyo kitu, mashabiki ninao wengi sana kwa support, nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia naomba Mwenyezi Mungu azidi kunijalia, wazidi kuwa wengi zaidi ya hapa alipo na wazidi kunisupport, kwa sababu nia ninayo na uwezo ninao na Mungu tunamwamini. Kwa hiyo kazi nitafanya sana kwa jasho na damu.
Tunaelekea Homa SGR, pambano lenye lengo la kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan dhidi ya Ramadhani Sunya. Kwanza tuanze kwenye pambano. Ukubwa wa pambano umeupokeaje na vile vile mpinzani? Tukianza na ukubwa wa pambano.
Ukubwa wa pambano nimeupokea vizuri kwa sababu mapambano yote mimi nachezaga yanakuwa ni makubwa. Pia promoter Meja Semunyu hajawahi kuandaa shombovu, unajua. Kwa hiyo ukubwa wa pambano nimeupokea vizuri kwa sababu mimi ni mzoefu katika mapambano makubwa pia. Nishacheza usiku wa mabingwa mwenyewe unajua. Kwa hiyo nachotaka kumwambia tu Ramadhani Sunya, yeye ajiandae na kuja kukutana na Simba aliyojeruhiwa, kwa sababu hapa nilipo nina hasira ya ushindi, nina uchu. Mashabiki zangu wanataka waone kitu kizuri. Na pia tu nipende kumpongeza Mama Samia. Unajua mama anapiga kazi, tusiwe wanafiki, tusiongee maneno. Mama anapiga kazi, na mimi nataka kumwambia mama, sisi wote tulikuwa hapa na tuona ni vijana wake mpaka muda huu. Yaani sisi kula zake zipo tayari. Kwa sababu mama tunaona kazi anayoifanya. Watu walianza kuongea, mama hivi na hivi, lakini wenyewe wamenyamaza, wapinzani wote kimya. Kwa hiyo mama anapiga kazi na sisi wanaye tupo nyuma tuna support, tunapiga kazi kwa jasho na damu, na tutapigana na tutamsupport mama pia.
Na ukitoa details zako kwa Ramadhani Sunya, unadhani ni bondia wa aina gani kwako na atakutana na nini siku hiyo ya pambano?
Nimemwangalia mechi zake nyingi of course, kwa sababu ana mechi nyingi amecheza, lakini ni mtu wa kupenda kushindana, afu anakutana na mimi napenda kushindana zaidi yake. Anapenda kushindana na mimi nashindana sana, lakini mimi nataka kumwambia tu atakutana na hizi hapa. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu akishindana atakutana nazo. Mimi yule asumbui. Yaani aruke atakavuruka asumbui. Kwa sababu nishakutana na vitu vigumu. Yeye mimi najua yeye ni mwepesi kama karatasi. Yaani asumbui. Afanye atakavyofanya, tuje tupigane, alafu mwenyewe ataona.
Tukianzia hapo umesema anapenda kushindana naye unapenda kushindana. Huoni kama hautakuwa makini siku ya pambano unaweza ukafanya mistake kwenye kushindana, ikatokea maybe ngumi moja KO, huoni kama majanga?
Yaani unajua bro, kwenye ngumi vyote vinatokea vipo, lakini mchezo ambao unazoea kucheza unatakiwa ucheze na unatakiwa ufanye mazoezi. Sasa hivi nimeupanga mchezo wangu upya, nimeufuta mwanzoni wote. Kwa hiyo nashindana, naingia ndani na akili nyingi, na wepesi kama karatasi, na spidi kama risasi. Kwa hiyo ni kazi anayo. Kwa hiyo najua tutatambua, yani atakutana nazo. Kwa hiyo nina spidi, nina kasi na kila kitu.
Nilishawahi kusikiaga ulishawahi kuwa chini ya BOB, kulikuwa na ukweli?
Ya chini ya BOB 26 Life ni mabrothers ambao walinisupport na mpaka leo wananisupport, nashukuru Mungu, lakini kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa, basi nikarudishwa Morogoro, na lakini Morogoro nimerudishwa, wao wamenirudisha na hasira kwa sababu hadi sasa hivi hizi mechi ninazokuambia tunacheza nipo chini yao bado, naona naendelea kunisupport kila kitu, lakini wanataka waone mimi nafanya nini. Lakini mimi kwa sababu kazi yangu ni ngumi, mimi sitaki kuonyesha wao tunafanya nini. Mimi nataka nionyeshe Tanzania wote kwamba waone mimi nafanya, kwa sababu hata mwanzoni nilionyesha mpaka wao wakaniona na nilionyesha mpaka Tanzania akaniona. Kwa hiyo mimi nitafanya tena kwa juhudi zangu tena, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie waone Watanzania wote, sio wao tu, lakini ni my brothers ambao wananisupport mpaka leo, na nashukuru Mwenyezi Mungu hatuna mabaya nao, ni fresh, yani kila kitu kiko poa vile vile kama mwanzoni tu.
Kumalizia hapo, naambia nini sasa wana Vibandani, wana Morogoro, Tanzania kwa ujumla kuelekea Homa ya SGR?
Waje kwa wingi sana mashabiki zangu, kwa sababu nimekuja kuandalia kitu kipya, nimekuja na vitu vipya. Yani in short, zile mechi za mwanzo hata mwenyewe nikiziangalia sometimes YouTube na kwa najilaumu, yani kuna vitu kwa nini sijafanya hivi? Kwa nini sijafanya hivi? Yani nakuwa nakasirika mpaka kuna muda natamani hata zile mechi YouTube zifutwe, zisiwepo, afu ndo nianze. Kwa hiyo hii ndo naenda kuanza. Yani mimi tu kuna muda niangalia mechi zangu lakini naona hii mechi kwa nini mechi za hivi? Hii mechi kwa nini mechi za hivi? Mbona hapa niko nafanya hivi? Kwa hiyo na maana kuna vitu vingi unajua, pia nakutana na walimu ambao tofauti tofauti. Nimekutana na walimu wengi tofauti tofauti, wamenipa vitu vingi sana. Na chengine nimejipima mwenyewe katika sparring. Sparring wanangu wanakuwa nalala kila siku. Gym tofauti nikiingia, nalala, lakini gym yetu tunacheza sana sparring za kulindana, ila unajua ukiingia gym zingine unatakiwa uonyeshe, kwa sababu unaenda gym nyingine ndo anakupima. Huyu kaja kutupima. Kwa hiyo mimi najipimaga sana gym tofauti. Nikienda gym tofauti hawamalizi. Yaani hawamalizi. Gym yote ninayoingia Morogoro nikienda kucheza sparring hawamalizi.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, ni Pascal Manyota kutokea huku Vibandani Morogoro, ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Ramadhan Sunya, na amesisitiza kwamba Ramadhan Sunya anapenda kushindana, ila yeye anapenda kushindana zaidi. Kwa hiyo kazi kwako kuelekea tu tarehe 26 Oktoba 2024. Naitwa Hamadi Kombo, hii ni Boxing Safari. Bye bye.